Unasema eti ulikosana na mke wako, eh?
Nilikosana na mke wangu anaitwa Janet.
Mhm.
Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi nje.
Mm.
Alafu nilikuwa narudi baada ya miezi 2.
Mhm.
Sasa ile siku niliporudi sikumpigia simu na kuja.
Oh, ulimpiga surprise.
Alafu nilipofika kwa mlango nikapisha mlango, akaanza kusema ati wewe unapisha mlango ni nani?
Mm.
Yule mwenye niliagiza ndio wako kwa nyumba. Wewe nao ni nani?
Mm.
Sikuongea na wewe.
Mm.
Alafu mimi nami nikasema ni mimi mwenye nyumba, fungua mlango niingie. Kuingia kwa nyumba nikapata jamaa mwingine
Mm. Ghost, tulia kidogo. Mm.
Ana wako kwa hali mbaya.
Kwa hali mbaya una maisha ni wako kwa kitanda, tuseme hivyo.
Wako kwa malazi wamelala na yeye pamoja.
Mm.
Sasa wakati hiyo mimi nikasema mimi sina hasira ya kuchapa mwenzangu kwa sababu
Mm.
mimi kukunywa pombe nilikuwa nakunywa pombe.
Mm.
Ndio maana nikunywa pombe. Huyu bibi nilimpata alikuwa anafanya kwa paa.
Mm.
Alafu mimi nikamtongoza, nikamchukua, nikamleta kwa pombe. Akaachana yeye, akasema mimi kwa hata mambo ya pombe nitakuwa nakunywa tu kidogo, sitakuwa nakunywa mingi. Unaona?
Mm. Mm.
Sasa yeye ndiye alichangia mambo ya kunywa hii pombe. Mimi hata mimi sikukuwa nakunywa pombe, lakini yeye akanifanya mpaka nikaanza nini? Kunywa pombe.
Ulimtoa kwa baa.
Nilimtoa kwa paa.
Ehe.
Sasa unajua kama mtu ametoka mahali penye brewery iko anatengeneza pombe, anauza pombe hapo. Lazima paka atakamata kidogo. Sasa akikamata unakunywa, unajua mke akikamata pombe kidogo, unajua akikamata pombe usiku kama wewe hujakunywa na mnalala naye kwa blanketi moja, sio pombe itakuwa inanukia kwa malazi.
Eh. Mm. Mm.
Sasa inabidi wewe pia ukunywe, yeye pia akikunywa hiyo pombe kinukisiana hivyo mkiendelea kuishi.
Mm.